سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين الذين اجتمعوا حول المصطفى صلى الله عليه وسلم ثم تقدموا إلى جنات النعيم ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. غفر الله شيخنا الخميس الذي مهد لنا طريقا ودفع الهوى الخسيس وأخذ يخرج الناس من مذهب إبليس، فسقى الله ثراه وجعل الجنة مأواه ومثواه. Wakubwa wote mliopo hapa na wadogo wanafunzi wenzangu, namuomba Mungu atupe baraka za bwana mkubwa huyu. Nachelea kusema atupe elimu yake. Tukipata elimu kama ya Sheikh Khamis au tukampita yeye, kuna hatari hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ikawa haitosomeka vizuri. Bwana Mtume ukisoma Sahihu al-Bukhari kwenye kitabu al-Fitani anasema sallallahu alayhi wasallam, la ya'tikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Hadha lisanu nabiyil karim. Bwana Mtume Muhammad anasema hautokujieni wakati, la yatikum zamanu, haitokujieni zama, illa walladhi ba'da sharrun minhu, isipokuwa zama zinofuatia zinakuwa mbaya zaidi kuliko huu wakati mlionao. Ikiwa hadithi hii inalo jambo inalotufundisha ni kwamba kila tukienda mbele hatupandi, tunashuka, na tunashuka kwa yote ayuhal ikhwa, hasa tunashuka kwenye elimu. Elimu hatupandi, elimu tunashuka. Na nitakupeni baadhi ya adila kujua kama elimu inashuka haipandi. Hunaka fikratun sayyi'a, kuna mawazo yamepatikana zama hizi, wa ana wallahi la aqbaluha, hayo mawazo mapya yaliyopatikana mimi siwafiki. Baadhi ikhwanina wanasema sasa hivi elimu imepanuka, elimu imekuwa sio dhiki tena elimu sasa hivi. Kuna maneno hayo, mimi siwafiki haya maneno. Mtu mmoja simtaji jina, mimi namhifadhi ili na mie Mola anihifadhi, nahitaji kuhifadhiwa na Mungu atuhifadhi sote inshallah. Alikuja mahala msikitini na mimi nipo, na kwa bahati msikiti niliopo mnaujua ni msikiti wa Mtoro. Akaja mtu, kilichomleta pale ni kufanya dawa, kuja kulingania. Walhamdulillahi rabbil alamin, katika waadhiri wetu hawa akayasema maneno yenye kuashiria kwamba hivi sasa elimu sio dhiki, ushindwe mwenyewe tu, elimu imejaa mara moja, ukiamka umeshaipata elimu, sio kutaabika tena kama zamani. Qala dhaka rajul, akaleta mfano wa kuthibitisha anachokisema. Akasema kwa mfano tunasoma soma fikhi na hasa fikhi ya ibada, maana kuna ibada na muamala. Kwenye ibada kuna kitabu janaza, ni kile kitabu au milango ya namna ya kuzikana tukifa. Akasema haya maneno na sasa namnukuu. Akasema zamani ilikuwa unaweza ukakaa mbele ya Sheikh mwaka mzima miwili unafundishwa kitabu janaza, na wakati mwingine muda unapita huo, siku Hizi hamna tabu, wewe fungua simu tu. Ukifungua simu unasoma kitabu janaza. Lakini kama simu haitokutosha, mimi nimekuja na vitabu hapa nauza, ana vijarida hivi kaja navyo hivi, naviuza shilingi 5,000 mpaka 7, anapata mtu kujua kitabu janaza kwa kile kijarida chake kile, anajua kinatosha. Tena hakuna haja ya kuwarejea kina Imamu Nawawi, kina Rafi'i, kina nani, la, ni kijarida cha 500 tu. Yani kwa 500 unajua kitabu janaza. Yakaniudhi yale maneno, nikaudhika. Alipokaa nikanyanyuka, nikamwambia tunakushukuru, tunakushukuru kutuletea njia za mkato kufika kwenye elimu, tunakushukuru sana, lakini uturidhie tukuulize, tuna maswali sisi ambayo pengine ukiondoka hichi kitabu kitakuwa hatutupi majawabu, hatutopata majibu ya mashakili yetu, tukuulize kabisa. Akanambia tafadhali. Nikamwambia nina maswali 10 kuhusu kitabu janaza. 10. La kwanza nakuuliza, tumesafiri baharini sisi, jahazini wala akhiri. Mule jahazini kuna mmoja wetu amekufa, amefia jahazini tukiwa safarini, na kusema kweli wala hatujui bara tutafika lini. Hapana shaka yoyote juu ya kumkosha maji, tuko baharini sisi, tutamkosha, maji tunayo, hatuna tatizo la kafani. Sanda zile zile nguo zake zitatosha, sisi tutamvalisha sanda, imekwisha. Hakuna dhiki kumswalia, tutaswali tu, na pengine itafika mahala kibla chetu itakuwa ni kule na kwenda jahazi, tutaswali. Na kuomba utusaidie kwenye hichi kitabu chako kinasema tutamzikaje, na hatujui bara tutafika lini. Tunaomba hichi kitabu cha 500 kilichosheheni elimu ya uzishi kitusaidie, tutazikaje? Tumeshamkosha kwa maji ya bahari ambayo kayaruhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa kuhusu maji ya bahari, qala huwa tahuru mauhu walhillu maitatu. Tunazikaje sisi huyu mtu? Tumwache atuoze? Yani kitabu hichi kina jawabu gani? Nisaidie. Nilipomwangalia chini amekaa, nikamkuta kanitizama hivi, nikamwambia ninalo la pili. Tumesafiri pia kwenye chombo, tuko Waislamu na makafiri, chombo kimoja. Limetokea tatizo kwenye chombo, tumekufa wote, na tumekufa kwa sura ambayo haiwezekani kutubagua, haiwezekani tamizi, haulai muslimuna wa haulai kufar. Na tunajua marufuku kuwasalia makafiri, sio bali ni lazima, wajibu ala kifaya kuwasalia Waislamu na kuwabagua hatuwezi. Tunafanyaje? Akanyanyuka yule bwana, akanyanyuka akambia, Sheikh, wache watu wakasome kwa masheikh, kitabu changu hakitoshi, lakini nunueni, ni 500 tu. Mimi nauza 500 500, nunueni. Fikra kama hizi zinazalisha dharau kwa watu wakubwa kama kina Sheikh Hamisi waliohangaika kusomesha watu ulufu sanawati, wanahangaikia roho za watu. Elimu haipandi, elimu inashuka. Na ndio maneno ya Mtume Muhammad, ukiyapima utayakuta yako hivyo. Amesema Mtume tena, khairul qarni afdalul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Zama bora kwa yote ni zile zama alizokuwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha waliofuata, halafu waliofuata. Ukitazama hadithi hii unagundua nini? Tunapanda tunashuka. Ikiwa leo elimu imekuwa na ameikuza nani? Imekuza. Hapa nilipoanza kumshukuru Mungu nimesema hivi, alhamdulillahi alladhi ja'ala sa'adata almutaakhirina fima fa'alahu almutaqaddimuna. Kufaulu sisi sio sisi, ni watu wamefanya kazi huko nyuma. Ikiwa leo elimu imekuwa, itakuwa wale kina Sheikh Hamisi wanafunzi wetu, wajukuu zetu, haifai tena kusema hayo maneno, haifai hata kidogo. Mimi nimepata bahati leo kuhudhuria hapa, naita bahati kwa pia si mara ya kwanza, nimekuja mara zote katika hauli hii, na inshallah sitokosa kuja maadama ruhi fi jasadi, Leo ni bahati kwa sababu mimi nimerejea jana kutoka Zanzibar. Kule Zanzibar nilikwenda kwa ziara tu ya watu wakubwa. Nimekwenda kumzuru Alhabibu Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait pale Malindi. Nimekwenda kumzuru Al-Allamatu Nihrir Sheikh Suleiman Al-Alawi. Yani nimetoka kwa bwana mkubwa na leo nipo kwa bwana mkubwa. Bahati yangu hiyo. Sikuishia hapo. Nimewazuru mabwana pale Zanzibar, nikaendesha gari mpaka Makunduchi kwa babu yangu Sheikh Hassan bin Amir Shirazi. Mwenyezi Mungu amrehemu, ambarikie na atupe nafahati zake. Sasa ukimtaja Sheikh Hassan bin Amir Shirazi unaangalia sura ya baba yangu Sheikh Jongo. Yeye ndo ana siri ya huyo bwana mkubwa huyo, siri yake anayo yeye. Nimekwenda kumzuru mwanafunzi wake Sayyid nani ametajwa Amir. Nimemzuru Sheikh Fatawi bin Isa. Nimekwenda watembelea hao watu na leo niko hapa. Ndo nashukuru na bahati mimi nimetoka.